Baada ya kumpatia nikamwambia na mimi nina njaa. Akanambia sawa, ngoja nikupikie chakula chako basi kwanza ule. Akanipikia chakula kweli vizuri, nikala. Nilipomaliza kula chakula nikatoka, nikamwambia basi niko hapo barabarani kidogo, siwezi nikakaa hapa siku nzima ikaishia hapa, acha nitembee tembee kidogo barabarani. Maana pia kutoka ndo kufahamiana na watu, kujulikana na watu, na unapata kujua nini ambacho kinaendelea mtaani kwa watu ambao tukai sana. Nimeenda nikakaa barabarani kule, nikamaliza nikarudi kwenye majira ya saa 4 hivi, saa 4 nimerudi. Mimi nikaenda nikalala. Lakini asubuhi palipokucha, ambao ni leo palipokucha sasa, nikachukua nani mtoto nikampeleka shuleni. Mimi nina watoto wawili, mmoja anaitwa Grayson na mwingine anaitwa Velia. Nikampeleka shuleni, nikamaliza, nikarudi, nikakaa kidogo, nikapigiwa simu na rafiki yangu hapo barabarani, nikamfuata hapo. Kumfuata hapo barabarani, nimekaa tu kidogo, nimerudi hapa, nikanunua gari, liko hapa nitaonyesha. Kanunua gari la mtoto, nimerudi hapa na hilo gari na cheki, mbona simuoni wife ndani. Nikaenda chumbani kule nikaangalia, nikakuta kabatini baadhi ya nguo hazipo. Nikacheki cheki nikaona hapana, mazingira hayajakaa sawa. Nikacheki mtoto mdogo kitandani simuoni, maana nilihisi pengine labda mama yake ameenda kuoga. Kucheki hayupo. Ndo nikatoka nikaenda sasa shuleni kule kwenda kumwangalia huyu mwingine huyu mkubwa ambaye nilimpeleka asubuhi. Nimefika shuleni pale nikamkuta madam, nikamuuliza Grayson yuko wapi? Sema Grayson amechukuliwa hapa, ni ulivyomleta tu kama nusu saa amekuja akachukuliwa na nani? Na mama yake, akasema anaenda kumpatia uji. Nikarudi na ile ligari nimelibeba. Kufika hapa nyumbani nikakosa cha kufanya ni nini, nikampigia simu hapokei. Kwa alipomchukua mtoto shuleni ni begi ndo ameacha mpaka shuleni kule. Kwa mimi ndio nimeenda tu kuambulia kuchukua begi la mtoto shuleni, ameacha mpaka begi shuleni. Basi nikaja hapa ndo nikakosa cha kufanya ni nini, nikampigia simu hapokei. Nimempigia sana zaidi ya miss call karibia 10 na hapokei. Nimejaribu kuwapigia pigia ndugu zake baadhi, anasema hatujamuona huyo mtu. Nimewapigia wazazi wake, zake anasema huyo mtu hatujamuona. Sasa mimi imenisikitisha kwa sababu sina ugomvi na mke wangu. Sina ugomvi bro. Na kama labda tuseme labda ni chakula, mimi watoto wangu mimi nawapa chakula vizuri sana. Brother, ache mambo asi. Acha kabisa isi kaka. Chakula mwanangu mimi naleta. Sijawahi yani naleta chakula hapa ndani, hakijawahi kupungua kitu hapa ndani. Friji hata mkiangalia hii friji hapa ina vyakula hapa ndani. Naleta kila kitu. Kwa nini sitaki watoto wangu wateseke? Sitaki wateseke. Naleta kila kitu, wanakula vizuri bila shida. Ni juzi tu ndo nimetoka kwenda kulipa ada ya mtoto. Juzi tu nimeenda kulipa ada ya mtoto ili mtoto wangu aendelee kusoma. Umeona? Lakini ndo hivyo ameondoka sasa, sijui kilichomuondosha nyumbani ni nini? Sijajua. Sijajua bro. Sijajua.
Na mlikosana nini?
Kaka mimi sijakosana na yeye. Yani sijakosana na yeye. Labda yeye ndo anajua madhaifu yangu, labda nimemkosea nini, lakini mimi sijui. Mimi sijui. Issue ni kwamba pia hataki nitoke barabarani kwenda kukaa. Anataka nikitoka kazini nikae hapa nyumbani. Kaka, hicho ni kifungo, sitaweza. Sitaweza. Nitoke kazini nikirudi tu ni hapa. Nikitoka tu ni hapa nyumbani, ni ngumu. Lazima nitoke barabarani huko nikae na watu na wazee wengine kule nikae na nijue nini kinachoendelea mtaani. Niweze kupata nini ambacho kinaendelea. Sasa nataka mimi nikitoka kazini nirudi nikikaa hapa ni hapa nyumbani tu basi, ni hapa. Hata hiyo jana ni wakati naondoka hapa nikamwambia niko barabarani, nasema haya mguu umeshaanza kukuwasha. Mguu umeshaanza kukuwasha, haya nenda mwana kwenda. Sasa mambo gani hayo bro? Mambo gani?
Hujawahi kumpiga wala kumpiga?
Sijawahi, Mungu ni shahidi. Sijawahi kumpiga mke wangu kabisa, sina mkono wa kunyanyua kumpiga mtu. Sijawahi. Sijawahi kumpiga asie.
Kwa hiyo unachoshangaa ni nini kimempata mke wako, na ni mara ya kwanza?
Ndio yani mara ya kwanza kwa huyu mtoto mwingine, kwa huyu mtoto wa kwanza huyu alisha kuondokaga akiwa na mwezi. Umeshanaelewa? Akaondoka kisa eti nimekunywa pombe. Umeona?
Akaondoka. Kwa nini unakunywa pombe? Nimekwambia acha pombe, sijui nini. Nimekunywa pombe hapo, nimekunywa waini yangu hapo. Akakimbia, akaondoka. Nikaenda nikamfuata, nikamrudisha.
Alienda nyumbani kwao.
Alienda nyumbani kwao. Alienda nyumbani kwao, nilimpigia simu akamwambia mimi niko nyumbani. Nimeenda nyumbani na nilimfuata nyumbani. Kawaida ukishaenda nyumbani, lazima wazee wakuweke chini. Lazima upigwe fine, sijui nini, hata kama una kosa. Hata kama una kosa.
Kwao ni wapi huyu binti?
Kwao ni hapa pa Arusha, sehemu wanaita Sakila chini. Meru huko. Kwao ndo kwao huko. Nikaenda nikamchukua, nikamleta, tukaendelea na maisha. Mtoto amekua mpaka ndo huyu ambaye anaenda shule sasa hivi. Kwa huyu mwingine sasa huyu. Mke wangu ni mzazi wa miezi 3 kasoro, bado hajafikisha miezi 3. Na taratibu za kwetu natakiwa mwanamke afikishe miezi 3 ndipo aweze kutoka nje, umpeleke kanisani nini na vitu vingine. Umeona, hata mtoto aanze kutolewa nje. Umeona, vinginevyo ni ile tu kwenda hospitali ba kliniki na nini hivyo tu basi, hakuna vitu vingine. Umeona? Sasa mimi nimeshindwa kuelewa ni nini kaka. Ni nini? Ni nini? Mimi nashindwa, yani nakosa cha kusema ni nini. Nasikitika, arudi tu nyumbani. Kama nimemkosea niambie kwa nimemkosea. Kama nimemkosea nisamee, arudi nyumbani na anieleze kosa ni nini. Kilichonipata ni kwamba baada nimejisikia kusikitika sana. Mtu sina ugomvi naye, nimerudi nyumbani na mkuta ameondoka, amemfuata mpaka mtoto shuleni, anaenda kumchukua mtoto shuleni. Yeye mwenyewe ni mzazi wa miezi 3, alafu anaondoka.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.